Ah. Vipi ndugu yangu?
Bana, yaani katika watu ambao kidogo naona ustaarabu hawana, wewe hapa.
Kwani?
Unajua mimi hapa nilikuwa namwangalia hapa.
Eh.
Faza yule naona kidogo hali yake mbaya. Unaona? Sasa wewe nikajua labda utamsaidia kupanda, si unaona kilima hiki.
Ah, sasa je, si mimi nimepishana naye pale rafiki yangu juu pale, sikashapandisha pale mzee. Mwache afanye mazoezi. Unajua umri kama ule, kama mzee amechoka vile, unamwacha kwanza afanye mazoezi. Umeona sasa wale wanakuwa mti zao hizi moja za asubuhi tu, anapoamka anakula raundi pap. Afu akirudi papo analala. Ah, naona makufuli pale unatoka ni?
Ah, natoka wapi? Nimekuja. Ndio kama hivyo nimekuta kufuli hapa.
Ah, wife katoka.
Atoka ananiambia sijui yupo kwenye mambo hawa ya nini sijui hayo. Alijua eti mimi sitorudi mapema.
Da.
Ndio huyo kafunga hapo mlango huyo. Kaondoka zake. Na mimi nitafanya. Inabidi tu nitulie hapa nje hapa. Nimsubiri.
Sasa ndugu yangu bwana, mi ujio wangu kwako wewe hapa nilivyokuja hivi. Kuna swala kidogo nadhani wewe kwa ubongo wako ukilichanganua unaweza kanipa maarifa mazuri sana, kwa sababu tayari wewe ushakuwa kwenye hilo lengo yani. Kwa sasa hivi mimi kuna malengo fulani nataka niyatimize.
Ah, sasa siku nyingine uwage unapiga simu mwanangu. Yaani wewe unapiga simu. Umeona sasa kama hapa mimi ungenikosa ujue. Eh, yaani ungenikosa. Wewe si umesema umetoka huko unakuja kwangu mimi? Hapa ungenikosa, mimi niko nishatoka. Hapa kwenye kwa nimerudi tu kwa bahati mbaya.
Okay.
Eh, ndio vitu kama hivyo. Lakini yani wewe ungeruka si hewani. Sasa hivi. Sasa hivi. Kwema. Umeona bwana?
Sasa ehe.
Ehe, ni kitu cha kusema unapiga simu bwana, ndugu yangu hivi.
Eh.
Mimi nakuja hapo hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Mimi najua. Eh, sasa hapa ungekuta kufuli tupu.
Ah.
Hii.
Kisimani mimi nataka nipange lakini na wewe tuanze na wewe.
Hmm?
Ah, mama. Sasa ndugu yangu bwana, mimi bwana nataka nitoke kwenye kukaa mwenyewe.
Eh.
Eh, nataka nitoke kwenye kukaa mwenyewe. Haiwezekani mimi mwanangu umri huu nilivyokuwa hivi niwe nakaa mwenyewe tu muda wote, inakuwa uongo. Sasa ndugu yangu, mimi nachotaka unibaginie, hivi mwanamke wa aina gani anaweza kawa mzuri akatulia kati ya mweusi na mweupe, au mnene mwembamba, mfupi analo hana? Yani nataka unipe ushauri mzuri hapo, mwanamke gani mi wa kuoa labda nikatulia naye. Yani wewe unavyoona KEVOO ndugu yangu akipata chombo nyeupe anatulia, akipata chombo nyeusi anatulia, akipata chombo mfupi, unajua zile eh. Mimi nataka kuoa ndugu yangu, kwa nimekuja kwako ili unishauri. Umeona bwana, mwanamke gani wa kuoa mimi? Hii kwa wewe upande wako jinsi ulivyoangalia hata mtandaoni unaweza ukanishauri tu, hata mtandaoni wanawake wapo wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukanipa ushauri, bwana, ndugu yangu, mwanamke huyu oa, mwanamke huyu achana naye, mwanamke huyu unajua zile kwa sababu wanawake si wapo nani lika tofauti tofauti, na hata kuna wa 2000, kuna 98, kuna 86 hadi 70 huko.
Ah, wanawake ni wapo mvua.
Ya, na kuna wembamba wanene, mfupi, mrefu. Ah. Kwa sasa ndugu yangu mimi nimekuja kwako kwa sababu wewe tayari upo katika huo ulimwengu. Nimekuja kwako ndugu yangu nipe ushauri wa kuchagua mwanamke. Yaani hata kama ikiwa mtandaoni. Yaani wewe unichagulie tu. Kaniambia tu bwana KEVOO, mwanamke mzuri huyu hapa. Kwa sababu wewe tayari ushakuwa katika hayo maisha, kwa hiyo unajua mwanamke huyu ukimwangalia unajua tabia zake. Mwanamke huyu ukimwangalia unajua kabisa huyu hafai. Unajua zile ndugu yangu. Yaani hata kama hapa hapa mtaani kwako freshi, kama mtaani kwangu kule freshi. Tutakaa kuangalia wanawake, mwanamke gani ambaye wewe utakayemuona kwangu mimi atafiti. Ndio maana nimekuja ndugu yangu nipate maarifa.
Kwa hiyo nikusaidie kujaza multiple choice ile.
Ya A, B, C au yote sawa?
Ya multiple choice ile ya A, B na C. Ya, kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nakiona kizuri zaidi ni kukuachia wewe majukumu ndugu yangu, kwa sababu wewe tayari una ubavu wako na ambao umetulia nao.
Okay.
Sasa wewe utakuwa hizo kodi wewe unazijua, yani unawajua hawa watu. Nisaidie ndugu.
Ah, mimi nimekuelewa. Yeah. We always love you. Umeona bwana? Mimi nimekuelewa wewe. Nimekuelewa na pointi kubwa hapo kwamba wewe unataka mwenza, si ndio?
Mimi nataka mwenza. Na naona kabisa ndugu yangu kwa akili ambayo umefikia sasa hivi mpaka unaishi na mwanamke, ujue wanawake wewe tabia unawajua. Mimi mwenzio siwajui tabia za wake amu, siwajui wanawake tabia zao.
Sure.
Ndio maana nimekufuata yeye ndugu yangu unisaidie kwa hilo jambo, unichagulie mwanamke mzuri. Unajua zile ndugu yangu.
Mimi nilichoona kwanza, cha kwanza pale mwanangu, eiza kama kitakuwa cha giza sawa. Ehe, kama kitakuwa cha giza sawa, ila hata ambacho kipata cha kuafodi kile cha 30,000 kile umeona, au cha 40,000 au 45 nacho kinakuwa kizuri. Yaani chumba fulani hivi standard ambazo unaweza ukakaa wewe ukaanza ukakaa kama bachelor, umeona bwana, au chumba ambacho unajua kabisa mimi nikikaa nikija kumleta mtu mambo yanakuwa sio mabaya, umeona bwana. Ehe, tafuta chumba cha hivyo, tafuta chumba.
Yaani chumba.
Baada ya kutafuta chumba pale, anza sasa kuweka vitu, weka vitu pale, kama kigodoro chako pale, kikitanda chako pale unaweka. Sasa vitu haviwezi kuja hivi hivi, ndio hapa tunaweza tukaangalia sasa.
Yani
Mimi nimekuelewa. Sasa hapa tunaweza tukaangalia kwa wewe sasa hivi, sijajua talenti yako ipoje, ila ukisema uchukue bodaboda, kama kweli unajua bodaboda, ukakimbiza hivi ukakimbiza ukakimbiza, ndani ya miezi mitatu miwili, we chumba unacho.
Yani mimi mke ndo nataka nioe.
Umeona?
Yani mimi hapa ukisema mwanamke huyu tabia yake nzuri, oa ndugu yangu.
Au sikiliza,
Mimi naoa. Mwanamke huyu tabia yake mbaya, achana naye. Mimi naachana naye. Yaani nataka ushauri huo tu. Yaani ushauri mwingine wewe achana nao, vyumba nini achana nao. Mimi nataka ushauri wa mchumba tu, au kama mtandaoni hapa MB unazo tuingie.
au wewe sikiliza, kama bodaboda hii inakuwa jau, ungetafuta hata ile mambo ya nanilia haya ya ukuli, unakuwa kuli mmoja mzuri pale unajibebea zako pale nanilia hapa na pale, si ndio kuli hivi si sawa sana saidi ya fundi, kwa sababu saidi ya fundi ukifanya kwa takriban miezi minne mitano, wewe hapo una hela ambayo hiyo hela unakuwa fundi mkuu. Ukishakuwa fundi mkuu ndo pale unaendesha maisha yako. Umeona bwana? Yaani
Yaani ndugu yangu mimi nilikuwa nazungumza hivi. Mimi achana na masuala ya kazi. Sijui umenielewa. Hii kazi hata mimi nisipopata familia yangu inajiweza, sijui umenielewa. Alafu mimi chumba ninacho, sijui umenisikia hapo.
Yaani mimi hicho kwa nakwambia.
Mimi chumba na mimi ninachokitaka mimi ushauri wangu kwako wewe na unataka kusikia kwamba mwanamke huyu anafaa, mwanamke huyu hafai. Basi full stop. Hicho tu mimi ndugu yangu.
Sasa mimi nisingekushauri hivyo habari za wanawake wakati wewe bado kazi unakaa pale kwenu, umeona bwana, unalishwa. Ndio maana nikakushauri kwanza tafuta kazi, pata chumba, ndo uje mimi nitakushauri kuhusu wanawake. Sasa mimi nikushauri kuhusu mwanamke wakati wewe mwenyewe ndo kama hivyo unalishwa, unakaa kwenu.
Au vipi?
Wewe changamoto unazijuaje?
Wewe kunitafutia mimi mwanamke na masuala ya vyumba nini, unashindwa kuachana na masuala yangu mimi ya kifamilia, wewe anakuhusu nini?
Jipambanie kwanza mwenyewe.
Wewe nimekufuata kama rafiki yangu nionyeshe mwanamke mzuri wa nani basi.
Sina ushauri huo, sina.
Basi.
Na sijui.
Na sijui kama nitakuja tena kwako. Nije.
Usije tu Zuchu wewe.